ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Naam, leo ni furaha kubwa leo tarehe 16 ya mwezi wa 12 mwaka 2023, tumo ndani ya mwendelezo wa masiku yale 10 ya kuadhimisha kuasisiwa kwa BAKWATA nchini Tanzania. BAKWATA iliasisiwa kule mkoani Iringa tarehe 17 ya mwezi wa 12 mwaka 1968. Kwa hiyo mwaka huu baraza linatimiza miaka 55, na kesho tarehe 17 tukiwa hai na salama, viongozi mbalimbali wa BAKWATA nchi nzima wanaelekea Dar es Salaam, na pale kwenye ukumbi wa Muhammad 6 au Muhammad Sadis pale Kinondoni, BAKWATA makao makuu, ukumbi ule utafurika kwa ajili ya kuadhimisha miaka 55 ya baraza. Sisi wana Mwanza tumekuwa na maadhimisho haya toka tarehe 8. Tumehakikisha kila wilaya yetu inafanya moja ya mambo kadhaa. Miongoni mwa mambo iliyoyafanya ni kujitolea damu kama mlivyoona hapa CCM Kirumba, kupanda miti, lakini kusafisha baadhi ya maeneo, kupeleka baadhi ya misaada kwenye maeneo kama magereza na kadhalika. Tumeyafanya yote hayo ikiwa ni pamoja na kuomba dua maalum kwa wale walioanzisha BAKWATA, lakini kuwaombea wale waliohudumu ndani ya BAKWATA na kukiombea chombo chenyewe, kwa sababu ni chombo kikubwa ambacho kimeanzishwa kwa maslahi ya umma wa Waislamu wa Tanzania. Wazee wetu walifikiri miaka 55 iliyopita wawe na chombo kinachoitwa BAKWATA. Na ni vizuri wanahabari mkaliweka hili jambo vizuri, limekuwa linapotoshwa. Kuna watu hawaelewi. Tulikuwa Tanzania tulikuwa hatuna chombo cha kinchi. Ni vizuri ikaeleweka, tulikuwa hatuna chombo cha kinchi cha Kiislamu kilichokava nchi nzima. Waislamu walikuwa na vyombo vyao, labda Waislamu wa Kilimanjaro, Umoja wa Waislamu wa Kigoma, Umoja wa Waislamu wa Kanda ya Ziwa. Yaani Waislamu walikuwa na vyombo vipote vipote, hawakuwa na chombo cha pamoja. Chombo kilichokuwepo ilikuwa ni East Africa Muslim Welfare Society ambayo ilikuwa ni ya Afrika Mashariki. Sasa tulipomaliza habari ya uhuru na kadhalika, ilipofika mwaka 68, mashehe zetu, wazee wetu wakaona tuwe na chombo kitachoihusu Tanzania. Na ikumbukwe kwamba East Africa Muslim Welfare Society ni chombo ambacho kilikuwa kinasimamiwa na Aga Khan. Ismailia ndio alikuwa anakisimamia East Africa Muslim Welfare Society. Kwa Waislamu wa Tanzania wakaamua kuanzisha chombo chao ambacho watakisimamia wao, watakiendesha wao kwa maslahi ya nchi yao, nacho ni Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Kwa hiyo ni vizuri hii ikawa clear, watu wakaelewa, watu wakafahamu. Na leo tumefanya hivi hapa Mwanza kwa maana ya kukamilisha ndani ya uwanja huu wa CCM Kirumba, kwa tuliamini umma utakuwa mkubwa, ndio maana tumejaribu kuukunja uwanja wetu kwa kuweka tenti na kufanya haya maadhimisho. Lakini ikumbukwe nchi yetu ilipita kwenye kipindi cha mtikisiko kidogo kuanzia tarehe 3 mwezi wa 12 hii 2023 yalipotokea mafuriko kule Hanang, ambayo ilisababisha mpaka serikali yetu ikahamia Hanang. Lakini ukiangalia vizuri unaona hata rais alikuwa nje ya nchi akarudi nchini. Ile ilikuwa ni hali inatisha kidogo kutokana na hizi mvua. Wataalamu wa hali ya hewa wamesema kwamba mikoa kama Mwanza na mingine itakuwa na hali hiyo. Mufti wetu na Shekhe mkuu wa Tanzania akaona kwamba jambo linaloweza kuiondoa kadari ya Mungu, yani jambo lililokwisha kadiriwa na Mungu huwa linaondolewa kwa kumnyenyekea Mungu na kumuomba Mungu, kumrejea Mungu. Mufti akaona tufanye dua nchi nzima. Jana Ijumaa watoto wamefanya, sisi Mwanza tukaona tufanye leo siku ya Jumamosi kwa kuwakusanya Waislamu ndani ya mkoa waje hapa tufanye dua hii ya kuiombea nchi. Na tumeiombea nchi kama mlivyoshuhudia, na tukasema nchi haiwezi kwenda bila kiongozi mkuu wa nchi, naye ni rais wa jamhuri, na kwa sasa ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumemwombea dua yeye na familia yake. Kwa nini tunaweka na familia yake? Tunataka rais Mungu ampe utulivu wa kutosha, maana akiwa kuna matatizo kwenye familia yake hawezi kuongoza vizuri, atakuwa anawaza familia. Mungu aitulize na familia yake, lakini na viongozi anaoongoza nao akiwemo makamu wa rais Dr. Mpango, waziri mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa, naibu waziri mkuu Doto Biteko, lakini kuna bunge letu, mahakama, vyombo vya ulinzi na usalama. Tumewaombea na Watanzania kwa ujumla. Dua hii imekuwa ni maalum kwa maelekezo ya Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Daktari Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali. Na lengo letu ni nini? Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ni chombo ambacho kinasimamia Waislamu. Kama kinasimamia Waislamu, hawa Waislamu wanafanya mambo mbalimbali ya kiibada na ya kiroho na ya kimwili. Kama ni ya kiroho na ya kimwili, anahitaji nchi iliyo salama, nchi iliyotulia. Kwa hiyo ni wajibu wetu kufanya dua za namna Hii na ndio maana wito wetu siku zote baraza au BAKWATA tunahimiza umoja, amani, utulivu, ili nchi inapokuwa kwenye amani, kwenye utulivu, nchi inapokuwa na baraka za kutosha, kheri yake pia inakuwa kubwa. Hilo ndio lilofanya litukusanye mahala hapa. Lakini katika tukio la leo mmeshuhudia lilivyokuwa na baraka, lilivyokuwa na mvuto. Hata watu wasiokuwa Waislamu wamekuja kwa kusikiliza mahubiri yale, wakaamua kujiunga na Uislamu. Na kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu ibara ya 19, jambo hili linaruhusiwa kwamba mtu akishavuka miaka 18 ana hiari zake, ana maamuzi yake. Kwa hiyo kuna ndugu zetu wawili walikuwa sio Waislamu, wamejiunga kwenye Uislamu. Wito wangu, kumekuwa na tatizo kwenye baadhi ya maeneo, watu wanaweza kusilimu lakini wasipewe elimu ya dini yao. Dini walioichagua au walioipenda wasiipewe. Wito wetu ndio maana tumemkabidhi kila aliyesilimu, tumemkabidhi kwenye kata husika, imamu husika na wilaya husika, yule akaendelezwe. Na wito wetu ni kuwajenga hawa waliosilimu. Tumeona hata baadhi ya matatizo kwenye baadhi ya maeneo, mtu akishasilimu mwaka mmoja, badala ya kuisoma dini akaielewa, anaanza kuwa mtu wa mihemko, mtu wa kuingia vitu ambavyo havifahamu. Ni vizuri ukatulia ukaisoma dini vizuri, na Waislamu kuwapokea hawa watu. Tumeyafanya yote haya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea katika hali ambayo inaridhisha. Ndiyo maana nisisitize tena, sisi tumeamua kujitolea damu. Kwa nini tumejitolea damu? Kama sadaka yetu, kwamba tunatoa damu kwa maana ya kumsaidia mama anayejifungua, mtu atakaye anayepata ajali, japokuwa tuombee ajali ziendelee. Mambo kama haya hufika mahali mtu akapata shida, lakini unapotoa damu hapa huwa kuna kadi maalum unapewa, ni kwa manufaa yako. Siku utapata matatizo wewe, mkeo, mumeo, ndugu yako, jamaa, unaweza kwenda damu salama, unaweza kwenda hospitali ukaonyesha ile kadi na ukapewa usaidizi wa haraka. Sina maana kwamba ambaye hatoi apewe usaidizi wa haraka, hapana. Serikali yetu na wizara yetu ya afya na huduma zetu za kihospitali haziko hivyo, lakini inarahisisha baadhi ya mambo. Nitoe wito, sio hapa tu na maeneo mengine, ukisikia watu wanachangia damu, jitokeze kwa haraka uende ukachangie damu. Niseme Waislamu wa mkoa wa Mwanza tumejipanga kwenda kwenye maendeleo, na nitoe wito kwamba mkakati wetu wa ujenzi wa vituo vya afya 7 katika mkoa unaendelea, na tumuombe Mwenyezi Mungu miradi inayoanzishwa kwenye baraza ndani ya mkoa na kinchi yote Mwenyezi Mungu aimarishe. Wabillahi tawfiq, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.